Mimi naitwa Richard Lucas Motei, ni wakili wa kujitegemea na ofisi zangu zipo maeneo ya Mwenge TRA. Leo hii kwa kushirikiana na maafisa wa maadili wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika tumefanikiwa kumpata mtu mmoja ambaye alikuwa anatumia mihuri yangu. Alichonga mihuri ya kwangu akawa anapiga kwenye stakabadhi zake, na mtu huyo sio wakili. Kwa hiyo tumefanikiwa kumkamata kwa kushirikiana na jeshi la polisi, na tayari nimefungua kesi kwenye kituo cha polisi Kijitonyama. Kwa hiyo upelelezi unaendelea, na ningependa niwatahadharishe mawakili wenzangu kwamba wawe makini, kwani kuna watu ambao sio waaminifu wanatengeneza mihuri ya mawakili kwa kuitumia kwa manufaa yao wenyewe. Na ni kweli kwamba tulivyofika kwenye ofisi zake tulimkuta na huo muhuri na akakiri kwamba ni kweli alichonga huo muhuri yeye mwenyewe kwa ajili ya kuutumia kwenye stakabadhi zake bila ridhaa yangu. Kwa hiyo mawakili waendelee kuwa makini na kufuatilia baadhi kwa kushirikiana na maafisa wa maadili wa Chama cha Mawakili Tanganyika, wanaweza wakabaini watu ambao wanatumia mihuri yao bila ridhaa yao.
Na nianze kujitambulisha kwa jina, naitwa Vivian Swai, ni afisa maadili katika chama cha mawakili. Napenda kutoa taarifa ya kwamba tumefanikiwa kumkamata Kishoka. Kishoka huyu taarifa zake tumezipata kwa msamaria mwema ambaye alitutaarifu kwamba kuna mihuri ya wakili imechongwa kwa dhumuni la kuitumia mihuri hiyo kwa kazi zake binafsi huyu Kishoka. Kwa hiyo leo tulifanikiwa kwenda eneo la tukio na mapolisi na kumkuta mtuhumiwa huyo akitumia muhuri wa wakili ambao una jina kabisa la wakili. Hivyo tukafanikiwa kumkamata na kumpeleka polisi, na mpaka sasa hivi yuko chini ya ulinzi kwa hatua zaidi za kisheria. Hivyo ningependa kutoa wito kwa mawakili tuwe makini katika kufanya kazi zetu za uwakili, kuepusha mihuri yetu isiweze kuchongwa au na watu ambao hawana nia nzuri na mihuri ya mawakili. Na katika nafasi hiyo hiyo natoa wito kwa mawakili kuona umuhimu wa kuwa na mihuri ya kielektroniki ili kuepusha dhana hii ya mihuri ya mawakili kutumia hovyo na vishoka wa uwakili.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.